JKT ni shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa ambalo ndani yake panayo makampuni tanzu mbalimbali. Mojawapo ya kampuni tanzu zilizo chini ya SUMA JKT ni kampuni inayojishughulisha na uzalishaji wa viatu na bidhaa za ngozi, ambayo hasa leo ndio wenye jambo lao. Lakini huko nje kuna kampuni pia nyingi. Hivyo kampuni hii ya viatu na bidhaa mbalimbali za ngozi imeanza 2017, ilikuwa ni Julai. Ilianza kidogo, lakini mpaka tunavyoongea leo imekuwa ina zaidi ya vifaa na mitambo 42, lakini na watendaji, ina jengo na inafanya uzalishaji mkubwa. Awali tulianza na jozi 50, lakini mpaka sasa tunafanya jozi 500 kwa siku za viatu mbalimbali. Viatu ambavyo tunafanya ni viatu kwa ajili ya taasisi na makampuni ya ulinzi. Tunatengeneza viatu vya maofisini, viatu vya usalama mahali pa kazi kwa maana ya safety boots, lakini pia tunatengeneza viatu vya shule kwa ajili ya vijana wetu mashuleni, na hasa hilo ndio jambo lililotukusanya hapa leo. Hivyo SUMA JKT Shoe and Leather Products tunazo products nyingi za bidhaa za ngozi, lakini leo jambo lilotukusanyika hapa ni viatu kwa ajili ya vijana wetu wa mashuleni. Sasa imekujaje hii? Sisi kama wazalishaji na watengenezaji wa viatu tuliona jitihada za wenzetu na dhamira yao ya kuwavisha watoto wa Kitanzania walioko vijijini kwenye shule zetu za msingi viatu. Tukaona ni sehemu sahihi ya sisi kuingia, sababu sisi core business ni bidhaa za ngozi na bidhaa hizo kati yake ni viatu vya shule. Kwa hiyo tukaona ni sehemu sahihi ya kuunga mkono jitihada ambazo wenzetu wanazifanya, kuweka ushirikiano wetu mahali pale ili kuwapa tabasamu vijana na watoto wa Kitanzania baada ya kuvaa hivyo viatu. Hivyo tukaandaa viatu vyenye ubora mkubwa mzuri vitakavyowafaa watoto wetu, Watanzania wenzetu na vijana wetu ambao wako mashuleni huko vijijini. Kwa hivyo kazi ya awali, kunavyo viatu ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kwenda mikoa ya kusini. Hiyo yote ni kuunga mkono jitihada za hawa wadau wenzetu ambao wameiona hiyo changamoto. Yamkini sisi tunaishi Dar es Salaam hapa tusione, lakini kweli Tanzania ni kubwa, tunao wahitaji. Hivyo sisi kama SUMA JKT Shoe and Leather Products tumeona ni vyema tukashirikiana na hawa wadau ili kupeleka bidhaa hizi bora kwa ndugu zetu, watoto wetu walioko huko pembezoni. Hivyo bidhaa zimeandaliwa na leo tutafanya tu tendo dogo kama makabidhiano na hawa ndugu zetu ambao nanyi mtashuhudia. Baada ya hapo mzigo utafungwa kwa ajili ya kwenda kuwapelekea walengwa. Hilo hasa ni kusudi letu kubwa, kushirikisha umma wa Tanzania. Kwanza mjue nini tunakifanya, lakini pia mjue dhamira, kwa sababu pia tunafanya kazi na Watanzania. Hatuwezi kuangalia tu nje ya nchi wakati ndani pia mahitajio yapo. Lakini sisi lengo letu kubwa kama SUMA JKT ni kubaki kwenye maono yetu kwamba ni nyumbani pa bidhaa na huduma bora. Tunasema home of quality goods and services. Hilo ndo lengo letu. Kwa siku zote tunakimbilia kutengeneza huduma ambazo ni bora zitakazowafaa ndugu zetu wa Tanzania au wadau wetu mbalimbali, iwe ni ndani au nje ya nchi.
Nichukue nafasi hii kukushukuru sana, na nimeona kuna weredi mkubwa kwenu kwa sababu mmeiliangalia ili hamja kurupuka, kwa sababu wakati tunatembea kule vijijini unamkuta mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba hajavaa kiatu, ana sare lakini kiatu hakitambui na mpaka miguu imeachia.
Lakini ukija huku mjini, mtoto wetu akienda shule akirudi ile likizo ya mwezi wa pili ile, anarudi na kiatu kipya. Anarudi na kiatu kipya. Na kile kiatu alichokiacha nyumbani sio kwamba ataendelea kukitumia, inawezekana ndio mpaka kinaoza. Sifa ya kwanza ya sanaa, unapokuwa msanii, kioo cha jamii, lazima uwe mbunifu kwa kurudisha kwa wale wanaonunua aidha kazi zako, aidha kwa wale wanaokusifia, au aidha ukitaka kuendelea kuwepo midomoni mwao, lazima uhakikishe kwamba hata kama una basi kuwa karibu nao wateja wako. Kwa hiyo mimi nishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, lakini vile vile serikali hii inatupa fursa leo. Mimi ningekaa wapi hapa JKT Suma hii? Ningekaa wapi? Lakini leo hapa niko na bwana mkubwa hapa. Hiyo yote ni kwa sababu ya dhamira, nchi hii inajengwa tukiwa kitu kimoja. Kwa hiyo nishukuru sana JKT Suma na niwaombe wa Tanzania, na sisi kama Mama Ongea na Mwanao kwenye kampeni ya Samia Nivishe Kiatu, tuna wadau wanataka kutununulia viatu. Tumesema kama unataka kutununulia viatu, pea 200, pea 1000, pea 5000, tutatoa aidha akaunti ya JKT Suma, aidha mawasiliano ya JKT Suma moja kwa moja. Sisi tu tunakuja kuchukua mzigo nyumbani kwetu JKT Suma. Kwa hiyo tumedhamiria kuzunguka nchi nzima. Tumedhamiria tukiwa na JKT Suma tutawavesha kiatu watoto cha kudumu zaidi ya miaka miwili, atakaa nacho. Atakaa nacho. Na nyinyi wenyewe mtakiona kiatu hiki. Lakini pili, tunatengeneza bondi kati ya mwananchi na serikali yake. Tunatengeneza bondi, narudia hapo. Unapompa mtoto kiatu, mzazi hakuwa maana katika sare ya shule ya mtoto, katika sare ya shule ya mtoto kitu adimu sana ni kiatu. Shati nyepesi tu, kiatu kidogo kina tatizo, kina mushkeli. Kwa hiyo tunaamini tutapoenda kumvesha mtoto huyu kiatu hiki, tunaamini tunampa baba bondi hata kubali. Maana hatutaweza kurudi tena tuseme kila mwaka nchi nzima. Tunampa baba jukumu la kununua kiatu baada ya kiatu hichi kufanyaje? Kuisha. Lakini vile vile tunaipa bondi kati ya jamii na serikali, lakini tunawaambia kwamba hata huko vijijini wadau wa bunge au wapewa misaada makampuni makubwa waje JKT Suma kuchukua kiatu kwa mfumo mzuri na kiatu chenye kuaminika kwenye kusaidiana. Tumekuwa tunasaidiana kwenye vitu vya burudani tu, lakini kurudisha kwenye jamii yetu. Na kuna watu wametoka huko huko vijijini, leo ni watu wakubwa, lakini wamesahau kwamba kule kijijini kuna wahitaji. Kwa hiyo mimi nishukuru na nishukuru sana management yote, uongozi wote wa JKT Suma.